Haya, tuwasikilize baadhi ya watu wakitoa matamko juu ya tukio hili. Hello. Hello.
Kusema kwamba kumsomesha mpenzi wako.
Sorry. Tuanze.
Kwa majina anaitwa Angel.
Mambo.
Kwenye swala la kusema kwamba kumsomesha mpenzi wako ni sawa au sio sawa, mi naona kwamba sio sawa kwa sababu ipo katikati, sio kwamba sio sawa, ipo katikati. Unaweza kumsomesha kwamba kuna vitu viwili, unaweza kukuta unayemsomesha anataka kuishi na wewe au anachokitaka kwako apate ile elimu yake aondoke, au kuna ile anaweza akawa anataka umsomeshe ili baadaye mje muishi wote, au baadaye anataka tu msomeshe apate kile anachokitaka, elimu yake akishaipata wewe na yeye ndo basi, inakuwa kama hivyo. Asanteni.
Kwa majina naitwa Moses Sebastian Galoni Mkingami, nipo Kinyerezi Kibaga.
Hi Moses.
Swala la kumsomesha mpenzi wako bwana ni swala gumu sana.
Yeah.
Jamii nyingi imeumia kwa ajili ya kusomesha wapenzi wao.
Kabisa.
Kwa hiyo swala la mtu kumsomesha mpenzi wake, ili swala la kusomesha wabakie wazazi ndio kumsomesha. Ama swala ya kumsomesha afu anakuja kuumia baadaye haingii akilini.
Kabisa, tuende kazi. Maoni juu ya kusomesha mpenzi ambaye hata mahari hujamlipia. Hii ni kutokana na kisa nilichokuelezea kilichotokea Songea.
Mimi bwana naitwa Wise kutoka Kinyerezi.
Hai Wise.
Mimi mtazamo wangu bwana, kwa kumsomesha mwanamke ama mpenzi wako ni kama kitu ambacho kucheza kamari, kwa sababu mara nyingi unaweza ukamsomesha mtu alafu mwisho wa siku unajua mambo ya mapenzi na nini na nini, unaweza mkaja kugombana alafu ukaanza kujutia kwa nini ulimsomesha, kwa sababu kusomesha mwanamke ni gharama kubwa.
Sana.
Kwa hiyo mimi kimtazamo wangu nahisi kumsomesha mwanamke hapana, labda asomeshwe na wazazi wake, mimi tuishi tu kama mtu na mpenzi wake, lakini kwenye masuala ya kutoa hela zangu kuhusu kumsomesha mwanamke kwangu mimi kidogo iko tofauti kwa mtazamo wangu mimi lakini.
Ehe. Tuendelee.
Mimi naitwa Abasi Shemzigwa. Kwa mtu anayemsomesha mpenzi wake, kwa mtazamo wangu mimi ninavyochukulia, siwezi kumsomesha mwanafunzi afu baadaye akaja kutoweka mikononi mwangu.
Hai.
Lazima niwe najua dhamira yangu mimi nini ya kumsomesha. Kwa hiyo baadaye ya dhamira yangu kupotea, lazima niwe na jukumu kubwa ambalo nalichukulia. Kwa hiyo siwezi kumwacha akatoweka na nilichomwachia mimi ambacho ni kipato changu nilichojizatiti na kumsomesha.
Mimi naitwa Juga, naishi Kinyerezi, ni graphics designer. Mimi kwa mtazamo wangu, kwa mtu ambaye anatoa pesa zake, anahangaika, anafanya kazi ngumu, anatoa pesa zake, lakini baadaye anamsomesha mpenzi wake, ukiachana na mkewe, mimi kwangu ni nampa kongole sana. Na mimi mwenyewe natamani leo kesho, kama nitapata bahati hiyo, mimi niko tayari hata watatu mimi nawasomesha, kwa sababu hujui mimi napata nini kule. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida kibinadamu, mimi niko tayari hata leo.
Okay, kwa jina naitwa Mudrik Fekon aka Simba. Kwa mimi binafsi, kwa mwanamume ambaye anamsomesha mchumba wake, yani katika hali ya nadharia ni kwamba kibinadamu ni kwamba kila mtu anajichukulia vile kulingana na jinsi alivyo na mtu wake. Kwa hiyo huwezi ukakataza ama huwezi ukaacha kumsomesha mpenzi wako kama unampenda, isipokuwa tu in source, yani kwamba mwenyewe tu umejizatiti katika design gani, kwamba unaweza ukamsomesha akaja akakubadilika, mwingine unaweza ukamsomesha pia akaja akakosa kukubadilika. Kwa hiyo in short inategemea kwamba na binadamu mwenyewe huyo ambao unamfanyia wema naye akakosa kutambua thamani ya wema wako ambao unamfanyia. Kwa hiyo hivyo tu.
Asante sana. Producer wangu Onesmo atakuwa anapita sehemu mbalimbali kuhakikisha tuna connect with audience.
Lovey dovey.